ODM. Na kijana yetu gavana wa Kisii, kijana shupavu ambaye uoga kwa akili, kwa DNA yake hakuna, Simba Arati, gavana wa Kisii. Magavana ambao tuko nao hapa, tuache mambo ya itifaki, watu wetu wa Bagusi, Mbuya more. Korera zangu mbuya more. Leo sikubeba wasichana kwa sababu wenyewe mna tabia, mkiona mimi na msichana mnachukua. Sasa tutaleta vijana huku baadaye, ndio na wao wafanye kubalance mambo haya. Mimi yangu ni mafupi sana. Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapatia watu wa Kisii na Kenya hii utulivu, na vile vile kupongeza Gavana Simba Arati kwa kuchaguliwa kwa kishindo. Uchaguzi wa Gavana Simba Arati ulisikika Kenya nzima. Kenya nzima. Yaani kama muko na shujaa Kenya hii ni Simba Arati. Wangapi bado anamuunga gavana yao mkono? Sasa, yaani mi nasema yale yako kwa roho yangu. Huyu gavana hapana mchezo. Na ndio sasa watu wa Kenya Kwisha hawa wanaanza kumuingilia. Mimi ni wakili na senior counsel. Nilistaajabu, hata sasa nangojea nipatiwe, nilimpigia Gavana Simba Arati na akakosa kunieleza. Niliona mimi kwa runinga GSU kwa ofisi ya gavana. GSU, yani wanabeba mabunduki. Hata kama gavana amefanya makosa, huleti ma GSU kwa ofisi yake. Unakuja na arresting officers, unamwambia you are arresting you. Hiyo ni blatant, blatant harassment. Blatant harassment. Mambo haya tumeyazungumzia kwa kikao hiki ambacho tumekamilisha National Dialogue Committee. Ndugu yangu Raila, ulifanya vizuri ukasema ongoza mambo haya, na kesho tutatoa hiyo ripoti. Lakini kabla ya kutoa hiyo ripoti yetu, hapa nina seneta wa Nyamira ambaye alikuwa mwanakamati wa National Dialogue Committee, Senator Okong'o, wakili mashuhuri huyu. Watu wa Nyamira mlifanya vizuri vile vile. Alafu tuko pia na Opiyo Wandayi ambaye ni minority leader kwa National Assembly. Lakini kusema kweli, minority yetu iliibiwa. Yaani tunawashinda, tungekuwa sisi ndio majority, lakini wanajiita majority. Mambo haya kwa ripoti yetu. Na hiyo msichana wenu, siwezi kuongea hiyo hapa. Wacha niwaambieni ukweli. Ngoja niwaambie ukweli. Ngoja kwanza nitoe mambo yetu, alafu tuongee hayo. Yale yenye umuhimu mkubwa. Hiyo yenu hapa mtasuluhisha. Lakini yale makubwa ya Kenya ndio hiyo. Sasa, integrity of political parties. ODM is the leading party kwa Azimio Coalition. ODM ikiwa na nguvu, sisi wana Wiper tuko na nguvu. Si ndio namna hiyo? Jubilee vile vile wako na nguvu. Maneno yao tumeyazungumza, tumepata suluhu. Na hata wao wa Kenya Kwanza wana shida zao. Kwa hivyo lazima kuwe na uadilifu, integrity, usawa, kwamba kama Simba Arati amechaguliwa na ODM, wewe huwezi kuja hapa sasa kuleta kuandama, kuleta hivi, kufanya hivi. Na hata Simba Arati mwenyewe tumesema kama utaharibu uhusiano wako na chama chako, uwe tayari kurudi kwa wananchi, uchaguliwe na chama hicho ambacho wewe mwenyewe unataka. That there must be strict Hivi ndivyo tutajenga demokrasia yetu. Hiyo tumekubaliana kabisa. Na ile tabia ya kudhulumu Jubilee tulizungumzia kwa kirefu. Nimeona kijana my co-chair Kimani Ichung'wah, yeye ameingiliwa na kasumba ya Uhuru Kenyatta. Kila akiamka ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anakuja kwa kanisa Mwingi, oh, wote wakaamka. Nikajaribu kuelewa what is the problem. Kumbe shida ni kwamba Mount Kenya inamfuata Uhuru Kenyatta. Wao wanaogopa tu, wakisikia Uhuru Kenyatta wanaona dunia imekwisha. Uhuru Kenyatta ni coalition leader wa Azimio Coalition, ako na haki zake za kikatiba. Huwezi, kwa sababu alikuwa former president, useme hawezi kuwa na haki ya kupiga kura or to belong to a political party organization. Hayo pia tumeyazungumza kwa kirefu, mengine machungu tukayatatua. Nataka wananchi wa Kenya wajue kwamba ikiwa ni mambo ya kuzungumza, dialogue, kwanza lazima iendelee, lazima wananchi waongee, badala ya kuuana tukasema tuongee. Lakini nimeshtuka sana hapa kwamba ukiwa branded, ukionekana na T-shirt ya Simba Arati, unauawa kinyama. Hiyo haiwezekani. Hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Na mimi nataka korera zangu, nyinyi mjue niko pamoja nanyi. Haiwezekani kabisa Simba Arati adhulumiwe. Na mimi nitarudi wakati wa campaign kwa Simba Arati. Huyu at 42 ataenda mbali. Wangapi wanajua Simba Arati ataenda mbali sana? So the only thing, Simba, I can advise you, hata ukivinywa namna gani, dialogue is the best way. Wakati mwingine haifai kuanika mambo. Najua kuna mengine machungu, lakini hayo ndio ambayo mimi I will lead you along and you get everybody on board. Mtu akikubali Simba ni gavana, chukua yeye. Tunaelewana? Kama mtu amepotea, naona you have to be the leader. Don't believe in kutupa waende mbali, wapotee, ama wapigwe, ama wanyoroshwe. No, you are a leader. And I want to therefore to suggest those ideals za kidemokrasia, develop them and deepen them. Sasa hivi tulikuwa sisi wana Azimio One Kenya Alliance, katika mazungumzo haya, report tutakuletea our party leader tomorrow. Na utaona hiyo report inasema, because walikuwa wanasema ile tuliita stakeholders, wakaja wakatoa maoni yao juu ya ushuru. Wengi walikuwa wanasema Zakayo ashuke. Zakayo ashuke. Asiposhuka watakata mti. Mnaona hiyo? And we haven't had a report from chairman of Public Service Commission, Balozi Muchiri na wenzake, kusema hali ya maisha Kenya hii ni ngumu zaidi. Watu wanafanya suicide, mtu anaangalia payslip ikiwa ni askari, wale askari ambao tulikuwa tunawatetea, lakini sasa maandamano ikiitwa, askari watakuwa mstari wa mbele, vile ambavyo tumeona. Badala ya kutupa gas, watatupia hao wengine tear gas. Sasa munisikilize, munisikilize. Watu wana commit suicide, wanajua kwa sababu wanaangalia payslip inakuwa negative. Hawana namna ya kufanya lolote. Tumezungumza juu ya swala hilo, tukaambia watu, Wakenya wamezungumza, makanisa wamezungumza, haswa Catholic bishops wakatoa msimamo mkali juu ya gharama ya maisha. Wengine wakatoa msimamo mkali juu ya maisha. Federation of Kenya Employers, makampuni zaidi ya 6,000 sasa wanahama Nairobi kuelekea Tanzania na kwingineko. Vijana hawana kazi. Nchi gani inaweza wakati wa shida kama sasa kupandisha ushuru? Wengine wanaleta economic stimulus, sio kufanyia wananchi madharau na dhuluma ya kuongeza ushuru. Tukajaribu kuwaeleza, hawakusikia. Leo hii nashukuru Mahakama Kuu, the next court in line, our appeal court judges Wamekubaliana na msimamo wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakatupilia mbali ushuru wa inaitwa in housing tax. Hatunatoa kama hamjui, hiyo imetolewa tukiwa hapa. Simba, ulifanya vizuri kutuita, tukasikia uamuzi wa mahakama kuu, not the Supreme Court, the Court of Appeal, three judges wakasema hii koti hii ushuru wa nyumba ni unconstitutional. Kwa hivyo hapo ameanguka flat. Tuwapigie makofi majaji yetu. Kwa hivyo ni mshindi mkubwa, ni ushindi mkubwa wa Azimio la Umoja One Kenya. Na ile mengine wasema unless wateremshe fuel tax kutoka 16% mpaka 8%, sisi tumeweka wazi hatukubaliani na hawa. Kwa hivyo kazi tumefanya, na yale mengine hakuna ambaye haijui. Sasa we need an IEBC, Independent Electoral Boundaries Commission, yenye itapata ambayo itakuwa na mamlaka sawa kutokana na mambo yote. Tusipoelewana, Raila na Ruto lazima waketi. Mumenisikia hapo? Yaani lazima mambo haya tutazungumza, mujue kwamba tuko ngangari na tuwezi kuangusha nia na uzalendo wa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mengine hayo tutazungumza tukienda mbele, lakini nashangilia mimi binafsi umaarufu wa Simba Arati ambaye ametuita kuja hapa, na mimi naona Simba, don't worry, don't give a penny kwa watu ambao ni wafisadi. Chunga mali ya watu wa Kisii, na wao ukichunga mali ya Wakisii ujue na Wakisii wako kila mahali. Wakisii wako huko Rift Valley, Wakisii wako Nakuru, Wakisii wameingia hata gavana Wavinya atawaambia some of our officers in Machakos County ni Wakisii. Kwa hivyo Wakisii ni jamii ambayo tunajivunia, na nyinyi mkae ngangari. Mulishindwa tu na Machakos wakati wa maandamano, hamukushindwa? Hamukushindwa? Mimi nawapigia makofi kwa sababu tuliona vile mlifanya maandamano, haki yenu ya kikatiba, haki yenu ya kikatiba. Sheria 37 inasema uko na haki, mwananchi wa Kenya uko na haki kufanya maandamano, kufanya picketing, bora tu usiwe nabeba silaha. Lakini ikawa ni mdomo, maandamano ya mdomo, maandamano kupiga kelele, unaruhusiwa. Na nyinyi wa Kisii mlikuwa nambari moja, mlishinda hata watu wa Kisumu, si namna hiyo? Kwa hivyo basi mimi nawashukuru. I think I want to call whom do we call? Otuoma. Gavana wa Busia, Mheshimiwa Otuoma ataonyesha mwenzake wa Machakos, alafu we'll talk to, tuko hapa na vijana. Unajua kwenu Kisii inanyesha tu, inanyesha tu, lakini nimekula cake, hata si kama sitakula lunch, nimekula cake. Gavana Otuoma. Oh, Gladys Wanga amefika. Gladys Wanga. Oh, well done. Ni ngangari kabisa, gavana mwingine mama shupavu. Karibu Mheshimiwa Otuoma. Thank you.
Asante sana Kisii.
Ngoja tu niwaambie. Unajua baba amesema mkisema ODM unasema nini? Mko tayari? Mimi taongeza nikisema Azimio, sema yawezekana. Mumesahau? ODM. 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 Azimio. Si umesikia imewezekana, tumewashinda mambo ya kuweka ushuru bandia. Na mambo haya ambayo strategic investment kama National Pipeline Corporation, not only strategic but it has security, national security implications. Na kwa hivyo ndugu Raila is spot on that. Kwa hivyo sisi wana Wiper tuko pamoja nanyi. Jiandikisheni kabisa, na wale wengine mjiandikishe Wiper. Asante.
Asante sana Kisii. Kisii. Mko gangari? Asanteni sana.